Karibu sana mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa. Nimekuja kukupa mada moja nzuri sana, lakini cha kwanza na kuomba usubscribe LOLEZA TV. Sasa nataka kuambia kwa ufupi sana, bado naongea na watoto wa kiume. Kuna msichana hafai kwenye ndoa. Nikueleze, yani hafai kwenye ndoa. Ni msichana wa aina gani? Msichana mpenda ngono. Naposema msichana mpenda ngono, unakuta mtoto wa kike anakudai, nina hamu na wewe, hataki siku ipite. Kwa nini? Kwa sababu katika ndoa, kwenye ndoa kuna wajibu. Kwa Kiingereza tunasema responsibility. Kuna wajibu. Kuna wajibu wa kutunza familia. Mwanaume unahangaika. Kuna kipindi wiki mbili unaweza usionekane nyumbani kwako, au wiki tatu au mwezi usionekane nyumbani kwako. Hasa mwanamke mwenye ashki ashki za namna hii, kuna siku atalala na shemeji zake, kuna siku atalala na rafiki zako, kwa sababu anawashwa washwa sana. Kati huwezi ukamridhisha wakati wote. Mwanaume huwezi ukafanya kazi ya tendo la ndoa katika familia. Ukiwa baba familia, utakuwa mtafutaji ili familia ishibe. Utakuwa mtafutaji ili familia wale, wavae, kama ni watoto wanazaliwa waende shule. Unanielewa? Alafu jiulize, mtoto wa kike ambaye haoni aibu kuambia twende tukafanye, haoni aibu. Jiulize kwanza, ulimkuta bikira? Hapana. Fili wiki tatu haupo katika ndoa, umeenda kwenye madini au umeenda kwenye ujenzi au umeenda kwenye shughuli fulani ya utafutaji, atakuwa na washwa washwa huku chini, anatamani mwanaume yoyote amguse, apitishe kitu huko chini. Kwa mtoto wa kike wa namna hii hafai kuwa mke wa ndoa. Mke wa ndoa kwanza, hata hilo tendo kulitaja anaona aibu.